Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Ni Dominika ya tatu mwaka A mwaka wa Kanisa. Antifona ya kuingia inabeba maneno haya kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpendwa msikilizaji wa Libe TZ, Libe TV, Mwenyezi Mungu katika Dominika hii ya tatu mwaka A mwaka wa Kanisa anatutafakarisha katika masomo haya. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4. Inaonyesha kwa ufupi tu kwamba Waisraeli waliokuwa utumwani mwa Waashuru wanaahidiwa kukombolewa na kuletewa ufalme wa amani na furaha tele. Ni wazi unaposoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 hii aya ya kwanza na kuendelea, ujumbe tunaopata ni mwendelezo wa furaha zile zile za Noeli. Kwa kweli kimsingi, unaona tunaambiwa ni katika somo hili tunaambiwa kwamba watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Unaona, huo ni ujumbe kwamba kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kunatuletea mwanga, kunaleta uhuru, kunaleta furaha, kunaleta mshikamano. Basi kwa ufupi tu kwamba Nabii Isaya anawatabiria kwamba zama za matatizo zitakwisha, zama za utumwa zitakwisha, na hivi hapo ndipo wanadamu watakapopata furaha ya kweli ambayo ni ufalme wa Mungu. Somo la pili tunapata au linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ni sura ya kwanza aya 10 hadi ya 13 na aya ya 17. Anasema, ndugu na wasi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka au faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Paulo mtume anawasisitizia Wakristo wa Korinto kwamba wabaki katika umoja, wasihamehame. Ewe Mkristo, linda imani yako hapo ulipo, usihamehame, usihamishwe na mahubiri ya kikabwera kabwera wakati fulani, usihamishwe na mahubiri yanayobeba matumaini matupu yanayombeba Yesu Kristo asiyekuwa wa Kalvari. Usiyumbishwe yumbishwe, tungeita hata sio mahubiri ya kikabwera, tungesema usiyumbishwe na hotuba ambazo zinabeba ujumbe kwamba ni wa Kristo, lakini si ujumbe wa Kristo kwa ujumla. Kwa hiyo tupime imani zetu na za wale wanaotuhubiria. Kwa hiyo tulinde imani yetu, tusihangaishwe na mafuta haya yanayoitwa mafuta ya mipako. Tusihangaishwe na mafuta ya kukata minyororo. Tusihangaishwe na maji na vitu, tuseme vitu ambavyo tunauziwa tukiambiwa kwamba hivi vina upako. Tukwepe uchungaji kanjanja, tukwepe mafundisho ya kikanjanja kanjanja, ya kisakatonge, tukwepe, kwa sababu Yesu Kristo humo hayumo. Na wewe uliye Mkatoliki, mimi na wewe Mkatoliki, tunatambua kwamba katika kanisa moja takatifu Katoliki, kama ni mafuta ya tunayoyatumia yapo ya krisma, yapo ambayo hayo hupakwa mapadre au katika daraja la kumfanya mtu awe padre, mshemasi awe padre. Lakini tuna mafuta hayo hayo anamiminiwa baba askofu huyo anayefanywa kuwa askofu. Lakini tuna mafuta ya wakatekumeni ambayo tena hayo ndio yanamwandaa huyo mtu kupunga pepo. Tunaita mafuta ya wakatekumeni haya ambayo anapakwa huyo mkatekumeni kabla hajaingia katika ubatizo, na katika ubatizo atakutana pia na mafuta ya krisma, mafuta ya krisma ambayo hayo pia yanazidi kumuimarisha. Lakini pia katika kipaimara atapakwa mafuta ya kubaki Mkristo imara. Na zaidi ya yote ataendelea kupata mafuta ya mpako, tunaita mpako wa wagonjwa. Ndio maana katika kamusi ya Kikatoliki hatuna tunaposema mafuta ya mpako, si kila mafuta tu ya mpako, tuna mafuta ya mpako wa wagonjwa. Mafuta haya ya mpako wa wagonjwa ni kwa ajili ya wagonjwa ili kutuliza maumivu, lakini pia kumjenga Mkristo kiimani ili azidi kuimarika Kikristo na aweze kupokea maumivu Kikristo na sio kwenda kwa waganga wa kienyeji na kwingineko. Injili takatifu inaelezea namna Bwana wetu Yesu Kristo anavyoguswa na kifungo cha huyu ndugu yetu. Anasema kwamba basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Yaani waliacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Hii ni sehemu ya Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 12 hadi ya 23. Bwana wetu Yesu Kristo anaonesha Kwamba yeye mwenyewe ni mwanga, na maneno yale yale yaliyoandikwa katika somo la kwanza kutokana na utabiri wa nabii Isaya ambayo yameandikwa katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4 yananukuliwa katika Injili hii ya leo, kwamba wale waliokuwa katika giza wamepata mwanga, mwanga umewazukia. Ni kusema Yesu Kristo ni mwanga, Yesu Kristo ni njia, Yesu Kristo ni ukweli, Yesu Kristo ni uzima. Na zaidi ya yote tunaambiwa kwamba tokea wakati huu Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni mwaliko wa kila mmoja wetu kutubu, kuiamini Injili, kuungama dhambi zetu na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu ili siku moja tuweze kupata tuzo mbinguni. Mungu akubariki sana. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu ili upate mahubiri mbalimbali na ziara mbalimbali zinazofanywa katika nchi ya Misri. Mungu akubariki sana. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Asante.